Mkuu David Maraga amepeleka kampeni yake katika kaunti ya Kwale akiwa ameandamana na viongozi wa chama cha United Green Movement. Maraga anaazimia kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Maraga ameweka wazi lengo lake la kumaliza ufisadi nchini huku akitaja madai ya kuhamishia muhuri wa umma hadi Ikulu kama mbinu ya ufisadi unaoendelezwa na serikali ya Rais William Ruto. Isitoshe, ananuia kukabili wizi na utapeli katika bandari ya Mombasa.
Mengi, I mean, hata wewe unaweza kufikiria ni kwa nini itolewe kwa Attorney General iende State House. Jiamulie wewe mwenyewe, jiamulie wewe mwenyewe. Mambo kama hayo ndio yanaangamiza nchi yetu. Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio nalipa, mimi ndio nalipa.
Tuwasaidie kuweka viongozi walio na maadili, walio na malengo, walio na maono na mwananchi wa kawaida. Tupunguze vilio vya mwananchi saa zote, barabara, maji safi, afya njema hawapati. Tunashirikiana tuhakikishe kwamba tunaleta uongozi bora.
Someone whose office is even unconstitutional has taken the public seal of Kenya and wants to use it to do all manner things for the people of Kenya. Mtakubali ama mtakataa? Mtakubali ama mtakataa?
Tuangazie mengine.